60 miaka fikia, UDSM kukulia, fani zimepanukia, ilianzia sheria.
Ni katika hoteli ya Silver Sand inayomilikiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kongamano la kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam linafanyika chini ya Shule Kuu ya Biashara. Makamu mkuu wa chuo hiki Profesa William Nangise akihutubia katika kongamano hili anahitaja Shule Kuu ya Biashara kuwa ni kielelezo na mfano wa kuigwa kutokana na ufanisi na mchango wake katika kutoa huduma mbalimbali ndani ya jamii.
Mnatuwakilisha vizuri sana ndani na nje ya chuo. Mwaka 2019 nilikwenda Agder na timu huko Norway. Sikujua lolote, na badala yake nikashitushwa na taarifa kwamba shule kuu yetu ya biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iko kwenye top 10 business schools katika Afrika. Mimi ni mwepesi wa kulia, nililia. Ilinigusa ndani ya moyo wangu.
Kivutio cha wengi katika kongamano hili ni mwanamke wa kwanza kusoma katika chuo hiki, Julie Catherine Manning.
Tunaye hapa, ni heshima kubwa, sio kwa UDBS lakini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mama Julie Manning, Mungu akubariki sana. Tunakupenda, tunakuheshimu na tutaendelea kukuheshimu kama alama ambayo kwetu ni changamoto. Nikwambie, ulikuwa peke yako. Sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 47 ya wanafunzi wa kike Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Katikati ya vijana wanafunzi 14, Julie Catherine Manning alikuwa mwanamke pekee. Je, ni kwa namna gani aliweza kuyakabili mazingira?
Sikuona ajabu kwa sababu nyumbani nina kaka zangu wengi. Ndio la kwanza. Na la pili, baba yangu alilea watoto ndugu wengi na wengi walikuwa wavulana. Na tatu, nilisoma Tabora, Tabora Girls na Tabora Boys ilikuwa ni karibu. Sasa wengi tulikuwa tunafahamiana kwa ajili ya nani, exchange ya michezo. Saa nyingine mnacheza hockey, saa nyingine nini. Shule karibu hii na hii. Wale wa Kenya na Uganda walikuwa ni wazuri, walikuwa wanashinda. Walikuwa ni kaka zangu wote. Na walikuwa wanapeana zamu ya kunisindikiza kwenda hostel jioni, maana inabidi nitembee kwenda hostel. Wao walikuwa wanalala pale pale ule mwaka wa kwanza na wa pili. Mimi nilikuwa ndio natembea kwenda hostel sasa.
Ni miaka 60 sasa tangu kuanza kwa chuo hiki. Shule Kuu ya Biashara ina yapi ya kujivunia?
Shule Kuu ya Biashara kama wote tunavyofahamu ilianza kabla ya mwaka wa 79 ikiwa kama idara ndani ya kitivo cha Social Sciences, lakini ilipofika mwaka wa 79 ilijipambanua ikawa kitivo cha tulikuwa tunaita Faculty of Commerce and Management, na ilipofika mwaka 2008 ikakua zaidi kiuongozi, wanafunzi na chuo kilikuwa kinajitransform kuboresha miundombinu na kuboresha uongozi na maeneo mbalimbali, ndiyo ikawa Shule Kuu ya Biashara, kwa kifupi UDBS, University of Dar es Salaam Business School. Kizungumza kipekee kabisa katika Shule Kuu ya Biashara, imejipanga kuendelea kuzalisha nguvu kazi ya uchumi wa Tanzania, lakini kumbuka tunazalisha mwananchi wa dunia, global citizen. Hatumzalishi tu kijana aendelee kutafuta kazi hapa Tanzania, waendelee kufanya kazi hapa Tanzania. Nenda duniani, tunazalisha wafanyakazi wa kimataifa ambao wana uwezo wa kufanya kazi popote duniani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyekwa, Mlimani TV.